Mambo yamenoga, mambo yametaradadi kiukweli. E bwana, kiukweli ukikosa bando kwenye simu yako utajikosea mambo mengi sana kwenye mitandao mingi ya kijamii ikiwemo YouTube. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, leo nakuletea habari ambayo kiukweli imekuwa exclusive sana. Ni habari ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, ikiwemo WhatsApp na ikiwemo Twitter, bila kusahau hapa mjini YouTube. Bwana, kitu ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni hichi ambacho kinaonekana mbele ya macho yako, kuonekana msemaji mkuu wa klabu ya Young Africa na aliyekuwa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu. Bwana, zimeonekana picha zikiwa zinaendelea kutrend na videos mbalimbali zikiwa zinaendelea kutrend zikionyesha wawili hawa wakiwa kwenye bata fulani hivi wanajivinjari, wanaenjoy, wanaupa mwili afya, ama tunaweza tukasema wanajipongeza kwa namna moja ama nyingine. Bwana, picha ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na video ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Haji Manara, msemaji mkuu wa sasa hivi wa Young Africa na aliyekuwa Miss Tanzania 2006. Bwana, hii sio mara ya kwanza kuonekana kwa video hizi. Hii ni mara ya pili tunaweza tukasema au ya tatu kuonekana kwamba Wema Sepetu yuko closed sana na Haji Manara. Watu wengi sana waliguess ama walibunia kusema kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano ama hawa watu wapo kwenye mapenzi jipya, tunaweza tukasema hivyo. Bwana, ikumbukwe tu Haji Manara ana mke wa pili ambaye hajachukua muda mrefu sana kuwa naye. Tunaweza tukasema ni takriban kama mwaka mmoja hivi, ikumbukwe hivyo, alioa mwaka jana mke wa pili, na tunaweza tukasema Wema Sepetu anaweza akawa mke wa tatu ama ni nini. Bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrendi ni hizi video ambazo zinaonyesha wawili hawa wakiwa kwenye kochi fulani hivi, wakiwa wanasherekea ama wakiwa wana vibe pamoja na Wema Sepetu akiwa amempakata Haji Manara kwenye miguu yake na wakiwa wana bang na lisong la Mwanalisa, msanii mkubwa kutokea kule Nigeria. Bwana, watu wengi sana wanajiuliza ni nini kinachoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na watu wa sport pia bila kuwasahau wamezungumzia hili swala la Manara kuonekana na Wema Sepetu. Wengi wamemlaumu na kumtupia lawama kwa nini kusema Manara ameamua kutoka na huyu mwanamke ambaye kiukweli watu wengi sana wanajua future yake, watu wengi sana wanajua kile ambacho alichomfanyia Idris Sultani wakati anashinda Big Brother. Tuliona Idris Sultani alifilisika hela zake zote baada ya kukutana na Wema Sepetu, na tunaona kwa sasa hivi Haji Manara yupo katika timu ya Yanga kule ambapo inasemekana anavuta mkwanja mrefu sana kwenye kazi yake ya usemaji wa Young Africa. Tuliona alitoka Simba Sports Club kule ambapo tunaweza tukasema kulikuwa kuna maadili makubwa sana. Manara hakuwahi kuweka mahusiano yake mengine wazi kwenye mitandao ya kijamii ama mahusiano yake ambayo ama familia yake kuiweka kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kuona hivyo wakati akiwa Simba, lakini tunaona ana uhuru mkubwa sana kwenye klabu ya Young Africa. Ndio maana wanasema timu ya wananchi. Bwana, ukisikia neno timu ya wananchi bwana, ni ina story kubwa na ina maana kubwa sana kusikia timu ya wananchi. Bwana, hawazongwi wala hawapangiwi chochote, ni timu ya wananchi, wanaishi fresh kabisa, maisha ambayo wanataka wao, sio maisha wanapangiwa na mtu. Bwana, Haji Manara ameonekana akiposti kwenye Insta story yake video hiyo ikimuonyesha akiwa na Wema Sepetu na wakiwa wana bang pamoja. Maneno ambayo aliandika chini ya hiyo video yake aliandika Wema wangu, Wema Sepetu wangu, na tukaona pia kwenye Insta story ya mwanadada Wema Sepetu naye pia aliamua kushusha video yake hiyo akionekana akiwa na Wema Sepetu wakiwa wana bang, wakiwa wanakula maisha, wakiwa wanaserebuka ama wakiwa wanajipongeza kwa kile ambacho wanakifanya. Bwana, imekuwa trending sana kwa muda mrefu. Hii ni kutokana na kwamba Haji Manara alishawahi kuonekana na akiwa na Wema Sepetu kwenye Klabu moja hivi kipindi cha birthday ya Wema Sepetu akiwa na celebrate, na tuliona mauno ya uzazi ya Wema Sepetu kwa Haji Manara. Bana, watu wengi sana waliamua kuwa serious na kuamua kufuatilia hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bana, ni utani ama ni serious ama ni kiki tu za wasanii wetu hawa wa hapa Bongo, ama ni maisha fulani tu hivi. Wema Sepetu ameamua kujipongeza baada ya muda mrefu kuonekana akiwa single. Bana, ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa so excited sana kwa watu wengi kutokana na kwamba Haji Manara na yeye pia aliamua kuposti video hii kimuonyesha akiwa na Wema Sepetu wakiwa wana vibe, wakiwa na celebrate maisha, wakiwa wanajivunia kwa kile ambacho wanakipata. Tuliona mapokezi ya Haji Manara kipindi anaondoka Simba, mtu wa kwanza kabisa kumposti Haji Manara kwenye Instagram yake alikuwa ni mlimbwende huyu dada Wema Sepetu, na kumzungumzia Haji Manara kwa ukubwa wake na kusema ni mtu ambaye kiukweli ataifanyia Yanga mambo makubwa sana, na ni mtu ambaye kiukweli alitamani sana kwa muda mrefu ajiunge na timu ya Young Africa, yani pale ambapo aliamua kutoka Simba na kwenda Yanga. Bana, ni kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Nimeamua nikuletee hii taarifa ambayo kiukweli inasisitiza ama inaburudisha kiukweli ama inakufanya mtu uwe excited ama usisimke kwa hichi ambacho Manara anakifanya. Bwana, tunaweza tukasema Manara kwa hivi sasa bwana ndo Bugatti ambalo kiukweli linasema yeye ni Bugatti, anajiita Bugatti, aina ya gari fulani hivi. Huenda ikawa Wema Sepetu amezimia mitikasi yake na kuamua kudondokea kwa Haji Manara. Video ambazo zinakuonyesha wanavyo celebrate, wanavyo bang kwa pamoja, na haijawa siri kwa wao wote wawili. Wameamua kuposti, wameamua kutuonyesha kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yao, na kila mmoja alichukua time yake na kwenda kuposti kwenye Insta story yake na kuonyesha ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo watu wengi sana watajiuliza maswali mengi, na mwisho wa siku watapata majibu kama sisi tulivyopata majibu kwamba Haji Manara na Wema Sepetu bwana ni new couple in town. Wale ambao walikuwa wanatarajia kwa Haji Manara labda anaweza akaongeza mke wa tatu, tunaweza tukasema Wema Sepetu ndo mke wa tatu hivyo kama mwenyewe unavyoona, na bang kinamna fulani hivi kama unavyoona Haji Manara bwana ameimbishwa nyimbo ya Mona Lisa na akaimba kwa nini mapenzi yasikuimbishe. Bwana, mapenzi ni kitu ambacho kiukweli kinaweza kikakupa furaha, kinaweza kikakupa huzuni pia kwa namna moja ama nyingine, ukiamua tu kuyatumia vibaya. Bwana, ni kitu kikubwa sana kwa Haji Manara na kuonekana akiwa na celebrity mkubwa kabisa huyu Wema Sepetu. Bwana, ikumbukwe tu siku kadhaa nyuma Wema Sepetu alikuwa na posti kwenye Insta story yake na kusema anatamani sana kuwa kwenye mahusiano, na akaenda mbali zaidi na kusema ipo siku tu mtoto wa mtu atajichanganya na atakuwa naye tena kwenye mahusiano. Hii ni baada ya muda mrefu sana kuto kutu expose wala kutuonyesha ana date na nani ama yuko na nani, lakini hii leo rasmi na ametuonyesha kwamba yuko na Haji Manara na kwenye Insta story yake na kuandika kwamba bwana huyu ndo Haji Manara wangu, na Haji Manara pia akuwa mchoyo wa fadhila na kuamua kurudisha fadhila kwa Wema Sepetu na kuposti pia kwenye Insta story yake. Bwana, ni varangati ambalo litaenda kutokea kwa wake Manara wake wawili, sijui itakuwaje bwana. Haji Manara mwenyewe ataimaliza hii issue na tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutokea hapa Africa TV. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu na ni kusubscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Thanks for your time, asante kwa kunisikiliza. Big up yourself.